Kwa makini maneno haya.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, lakini kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Mpe Yesu makofi mazuri. Kwenye Biblia ukisikia kinywa cha Bwana kimenena haya, maana yake Mungu ndiye anayesema.
Amina.
Na utaona hapo ilivyoandikwa, anasema na kinywa cha Bwana, kuna neno Bwana kwa herufi kubwa kubwa. Maana yake hapo sio nabii anasema, ila Mungu anasema kupitia kinywa cha nabii. Ni maneno ya Mungu yenyewe. Anasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi,
Amina.
bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga. Maana kinywa cha Bwana, maana kinywa cha Mungu ndicho kinachosema. Kwa hiyo kuna mahali anasema Patriki, kuna mahali anasema Mungu. Amen.
Amina.
Naomba sikiliza kwa makini sana. Kanisa la siku za mwisho limeshakosa nidhamu. Watu hakuna mipaka. Yaani mtu hajui kwamba mimi mpaka yangu kusema ni hapa, mimi mwisho wangu ni hapa, mimi vikao vyangu mwisho ni hapa. Yaani limekosa utaratibu. Kwa hiyo kila mmoja ana lake la kuingiza. Ndio maana unaona kwamba kila mmoja anaweza akakurupuka na analowaza kichwani, lakini mipaka ni ya muhimu sana. Utii na heshima ni vya muhimu sana. Nidhamu ni ya muhimu sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Maneno haya unayaona Mungu anazungumza. Waisraeli wamekosa nidhamu mbele za Mungu. Anawaambia, ukisoma kwenye mstari ule wa kwanza, anasema hata ng'ombe anamjua bwana wake. Yaani anasema hata akili ya ng'ombe imeshawapita watu wangu. Anasema hata punda ajua kibanda cha bwana wake. Manake hata akili ya punda inampita mwanadamu. Kwa nini? Walikosa nidhamu. Kukosa nidhamu ni kuto kuyafanya mapenzi ya Mungu kwa weledi, ni kuto kukaa kwa kuheshimu Mungu na kuheshimiana pia watu wa Mungu au watumishi wa Mungu kwa kila sekta. Ndio maana hapa nimegawa vieneo, yaani kwamba nidhamu kwa viongozi, kwa kanisa, kwa viongozi. Halafu nikasema nidhamu ya mchungaji kwa kanisa lake, na yeye anahitaji kuwa na nidhamu. Utaona Biblia inavyosema. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Sasa anasema watu hawa walikosa nidhamu na utii. Akasema kwamba sasa kama kwa hali hii, kama hakuna nidhamu, msifikiri kwamba mtafanikiwa, manake hamtakula mema ya nchi, mtakuwa watu wa majuto kila nyakati kwa sababu ya kukosa utii. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na ukifuatilia hapa sasa, sitaki kusema sana kwa sababu nikiingia kwenye theolojia ufafanuzi wake ni mpana. Walikosa nidhamu mpaka wakachukuliwa wakaenda kwenye utumwa Ashuru huko. Wakaenda na watu hao wakawa na maneno neno mengi, wakakosa nidhamu. Mungu akatazama akasema, yani hata ng'ombe anamtii yule anayemfuga bwana wake, lakini ninyi watu wangu Israeli mmeshindwa kufahamu, mmekosa utii, mmekosa nidhamu. Kwa hiyo kumbe, nikitaka kula mema ya nchi, nisikilize, mcha Mungu uliyeokoka, ukitaka kula mema ya nchi lazima uwe na nidhamu na utii.
Amina.
Na nielewa kanisa la Mungu, uwe na nidhamu na utii.
Amen. Utii.
Hata ndugu yangu unayenitazama kwenye channel hii, unanitazama, unasikia mahubiri haya, niko kanisani, lakini nasema mahali ulipo ukikosa nidhamu na utii, huna Mungu ndani yako. Unapaswa uingie kwenye toba. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Biblia inasema watu hawa walikosa nidhamu. Mungu anaona hata akili ya ng'ombe iko juu sana kwenye ufahamu na nidhamu, kwa sababu anayemfuga akisema pita huku, pita huku, ng'ombe anatii. Lakini mwanadamu ameshindwa kuelewa, amekosa utii, amekosa nidhamu. Kwa hiyo kanisa likikosa nidhamu litakosa kuishi maisha ya ahadi za Mungu ambazo Mungu aliahidi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Angalia anavyotamka, anasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nini?
Ya nchi.
Ya nchi. Na hapa nikiuliza swali tu niseme kwamba nani anataka kula mabaya ya nchi? Hakuna hata mmoja sitampata. Hata chizi mwenyewe.
Hawezi kukubali kwa sababu sijawahi kuona hiyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kumbe nikitaka kula mema ya nchi ambayo Mungu anayaruhusu yanijie, natakiwa kuwa na nidhamu. Na kipengele cha kwanza hapa maana yake nidhamu kwa viongozi, kwa watumishi wa Mungu. Kuanzia madhabahuni wachungaji, inateremka inakuja kwa mashemasi, inateremka inakwenda kwa wazee wa kanisa, inakwenda inateremka inakwenda kwa viongozi wa idara, inaenda inateremka inaishia huko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kanisa la leo, eneo hilo, kipengele hicho, shetani kama anataka kuwaweza watu wengine, na kwa sababu ya kukosa utii na nidhamu, yani baada ya kukosa, kwa sababu ya kukosa nidhamu, ndio maana utii, utekelezaji haupo. Ukitembea kwenye makanisa unakuta mlokole anamuongea kiongozi fulani, anamuongea, anamtukana, Utaona mbele huko tunakokwenda kwenye fundisho hili, nidhamu imekuwa ni shida. Unakuta watu wana vikao wamekaa kwa ajili ya viongozi wao. Tunasema kwamba yani mwenyekiti wa wamama au mwenyekiti wa vijana, yani mwingine anasema mimi sitamsikiliza kabisa, mimi nimeokoka, mimi sisikilizi mtu yeyote. Huyo mwingine anasema ameokoka, wewe anasema mimi sisikilizi mtu yeyote, najua nimeokoka. Lakini kama hausikilizi mtu yeyote, maana wewe huna Mungu kabisa. Kwa sababu hakuna siku utamuona Mungu aje hapa akahubiria watu. Huwezi kumuona Yesu akaja hapa akahubiria watu. Huwezi kumuona hapa malaika akaja akahubiria watu. Huwezi kumuona Mungu akaja kwenye idara ya wamama akasema leo mimi ndio naongoza. Lakini amewachagua hao kila idara ili waifanye kazi ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo unapaswa, ninapaswa, unapaswa kuwaheshimu watumishi wa Mungu. Sema amen.
Amen.
Hiyo ndio yenyewe. Unajua, unaweza kufikiria sana kwa nini kanisa la leo unakuta kama kuna yani uwepesi wepesi sana, nidhamu. Kanisa la kwanza huko nyuma lilikuwa na nidhamu. Hata mimi nimeikuta nidhamu wakati naokoka ule mwaka wa 97. Jamani, nimekuta nidhamu kwenye makanisa. Mimi hakuna mtu nilikuwa namuogopa kama mchungaji. Na mtu yeyote akianza kuzungumza habari za mchungaji, nilikuwa naondoka mimi, naachana naye kwamba wewe, mimi siko hapo. Kwa sababu kwanza, jambo la kwanza lilokuwa linanishangaza mpaka hata leo hii linanishangaza, yani Yesu kumpa nafasi mchungaji asimame badala yake. Yaani hapa mimi nasimama badala ya Yesu. Kwa hiyo tafsiri yake, kama utamnena vibaya mtumishi wa Mungu wa madhabahuni au mtumishi wa Mungu, nianze sasa kipengele hiki kwa mtumishi wa madhabahuni, maana yake unamnena vibaya Yesu. Kwa sababu Biblia inasema Yesu ndiye mchungaji mkuu wa kanisa lake wapi? Duniani. Sasa kama ni mchungaji mkuu, yeye akaachilia mafuta kwa wanadamu wasimame kwa niaba yake. Kwa hiyo hata hapa nilipo mimi nasimama kwa niaba yake. Hata ukinitukana hunitukani mimi mtoto wa Rosa, unamtukana Yesu, kwa sababu sio kazi yangu. Na ndio maana hata sipati shida, hata ukinitukana sipati shida, kwa sababu ninajua kuna kiboko kinakuja juu yako, umeshamtukana Yesu. Mimi haya sio mambo yangu, haya mambo sio ya ukoo wa mzee Karani, wa mzee Mazengo, hakuna. Na ndio maana hata na mimi utaona kwenye nidhamu huko mbele, eneo langu Mungu na mimi kuna kitu ananiambia. Jina la Bwana libarikiwe. Nidhamu ni ya muhimu sana, ogopa.